Na msikilizaji, tumekuandalia makala maalum ya watu ambao hawana makazi rasmi Nakuru. Tangu janga la corona kukabili taifa na uchumi kuathirika kutokana na COVID-19, jamii kutoka maeneo mbalimbali humu nchini zilikubaliwa ama zilikumbwa na masaibu chungu nzima kutokana na makali ya janga ya njaa baada ya wengi kupoteza ajira. Hadi sasa, licha ya baadhi kurudi katika hali yao ya kawaida, kuna wengi bado wangali wanapitia hali ngumu baada ya kutengwa na familia zao. Vincent Kimutai alikutana na baadhi ya watu hao wanaoishi baadhi ya mitaa hapa Nakuru, ambapo sasa baadhi yao hawana makazi rasmi na kuandaa makala yafuatayo.
Jua vijana tu vile wanalialia tu hapa, maisha ni ngumu bana.
Tunajua maisha ni ngumu lakini mi hapo ni
Ni kwenye mitaa ya Kisulisuli na Kabachia, eneo bunge la Nakuru Mashariki katika kaunti ya Nakuru, mitaa ambayo wakazi wengi wenye kipato cha chini wanatoka.
Mungu atawasaidia.
Ngumu lakini mi hapo ni
Nimetembea katika mitaa hii na kukutana na baadhi ya watu ambao hawana mbele wala nyuma, huku baadhi yao wakiwa wanalala ndani ya hema, wengine wakilala nje kwenye maeneo ya kichaka. Wote hawa wakitegemea vibarua ndogo ndogo kwa ajili ya kipato chao ambacho ni nadra kupatikana kulingana na hali yao.
Mimi maisha ni kulala tu nje, yani sina makao.
Sasa kazi iwe sasa imekosa, hata mimi nalala tu nje. Naweza pata 20, hiyo 20 haiwezi kusaidia.
Hali hii ya maisha huwapelekea wengine kujiingiza katika uhalifu kutokana na maisha ya kuwa magumu.
Maisha yenyewe ni ngumu, ngumu sana.
Kwaje mpaka ukajipata hapa hivi?
Hapa ndani azili mashida nyumbani.
Ruben na Mwangi ni kati ya familia hizo zaidi ya 20 ambazo hazina makazi rasmi na wanaishi maisha duni licha ya baadhi yao kuwa na masomo.
Until you got yourself in prison.
What happened was that I was working in this place called Mzee Wanyama. There's a school, a secondary school there. So I was a driver there. So they never paid me for 3 months. So when I went to claim my money, my salary, that is my salary. When I went to claim for my salary for 3 months, that's when, so they took me for malicious damage, assault, see? So that's what happened.
Maisha yenyewe ni ngumu, ngumu sana. Ni ngumu. Juu yenyewe ninalala nje. Ningependa tu nijikombolee nyumba. Hata kama ni rumu, hata kama ni ya 500 tu. Na watoto wawili, lakini bibi aliaga. Sasa nimebaki na watoto wawili.
Nakuru venye wazazi walikufa ndo nilikuja tukatupwa hapo Nakuru hapo. Ndo nikajiona na vijana wadogo wadogo kwa soko hapo.
Hali ni sawia kwa wanadada Lilian na Haoko ambao kwa muda mrefu maisha yamekuwa magumu. Ukiwatazama kwa ukaribu, mavazi yao na nyuso ni dirisha tosha wamekuwa katika maisha ya uchochole na kung'ang'ana, wao wakibahatika kuishi ndani ya nyumba mitaa ya Kisulisuli, lakini ikiwa duni zaidi.
Mi hapo ni
Lakini licha ya kuishi maisha ya umasikini na uchochole, wako na matumaini kuwa ipo siku maisha yao itabadilika. Kilio chao ikiwa ni kwa wahisani wema kujitokeza kuwakwamua kutoka katika hali hii ya umasikini.
One day one time.
Si unaona anatokewa na machozi.
One day one time. Hii Mungu mwenye ako hapa juu aone chini, aliye chini anaona juu.
Usilie, usilie dadangu, usilie tafadhali, usilie tafadhali, usilie, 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 usilie.
We. Haina story mob.
Ni sawa tu, asante. Mungu akubariki. Wacha tutaenda kula, ndio yeye amenipatia hii pesa. Twende tule wote. Mungu akubariki, asante.
Mungu ako poa.
Napitia changamoto mingi sana kulingana mi ni mzazi, unaona? Na uzazi wangu ninapitia difficulties mingi. Lakini nikiongea sana Nitatokewa na machozi.
Tangu kuanza kwa virusi vya corona mwezi Machi mwaka uliopita, kampuni moja la kibinafsi baada ya kutazama hali yao ilijitokeza na kuanza kuwapa chakula kila siku jioni baada ya kutazama hali ngumu ya watu hao. John Nyahiki ni meneja wa kampuni hiyo.
When you read outside, it's usually food for the most needy. So we usually cook basic food which can be eaten by a person, any person. So you can see there, there are children, there are grandmothers, grandfather, there are mothers.
Mtaalamu mmoja wa kisaikolojia Daktari Mchai anasema kuwa chanzo cha watu wengi kujipata hali hiyo ya maisha ni msongo wa mawazo wanapotokewa na jambo maishani kama vile kupoteza wazazi au kukataliwa.
But if we are able to tell ourselves, this is just something that has happened, and it has happened to many others, I am not an exception, I can still pick up my pieces. Life will respond positively.
Lakini je, mtu anaweza kujikwamua kutoka katika hali hiyo kivipi?
So it's a matter of a positive mindset towards life.
Steven Sadera alijipata hali sawia na hiyo baada ya mzazi wake kufariki na kukataliwa nyumbani. Anasema ipo matumaini wapo mtu atapata njia kujikwamua kutoka kwa utumwa wa kimawazo.
What I did, I think what I had in me was I was a slave of my own mind. So mental slavery is a big thing which enye tu mtu akiweza overcome, you'll be good to go. Just mtu ana decidinge tu.
Mara nyingi watu wa aina hiyo wamekuwa wakikataliwa na jamii, lakini Frank Waithaka ambaye ni mwanaharakati wa kibinadamu kaunti ya Nakuru anasema watu hao wanafaa kusaidiwa kwa kupewa mawaidha na saha ya kujikubali kimawazo, kuelimishwa ili waweze kujisaidia maishani pamoja na kusaidiwa.
And the little help that we give to the homeless people changes them. One, they change their attitude towards other people. They don't see other people like enemies because now we become friends with them. The second thing is that their dignity goes up, so they're able to go looking for work. Then the other thing is that some change completely. That they go back to school for the children and for older people. They find work, they find a house, and they start living normally. So the help that people give is very important.
Lengo kuu ya makala haya ni kwa jamii kuwakubali watu wanaoishi maisha duni sawia na haya na kuwaelimisha jinsi ya kujisaidia maishani ili kuwawezesha kujikimu kimaisha badala ya kudharauliwa na kutengwa.
Nyumba hata kama ni rumu, hata kama ni ya 500 tu.
One day one time. One day one time. Hii Mungu mwenye ako hapa juu aone chini.
Kutoka mitaa ya Kisulisuli na Kabachia, eneo bunge la Nakuru Mashariki, kaunti ya Nakuru. Jina langu ni Vincent Kimutai, MBCI Radio.
Shukrani sana mwenzetu mwanahabari Vincent Kimutai kwa makala hayo mufti kabisa.
Unasikiliza Mwanga wa MBCI Radio, matukio ya hivi punde hapa nchini na kimataifa.